Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wa kata ya Iziwa halmashauri ya jiji la Mbeya wamejitokeza kufanya maendeleo ya kusafisha, kuchimba visiki na msingi kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili, vyoo viwili na madarasa manne vitakavyotumika na wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 ili kuwanusuru na kero ya kuishi mitaani na wengine kutembea umbali mrefu kufuata elimu. Wakiongea wakati wa zoezi hilo, wananchi wa kata ya Iziwa wameeleza kufurahishwa na mradi huo kwani unachochea ukuaji wa mji pamoja na kuongeza idadi ya wasomi katika eneo hilo.
Kitu ambacho kimetusukuma mpaka tuje kwenye maendeleo, hamna baraka zaidi. Ukienda kwenye sehemu zingine hamna sehemu yoyote ile ambayo wametoa baraka kama hizi. Kwa sisi tumeona baraka kama hizi zimetokea, kwa kweli tumefurahi.
Swala la maendeleo kwa kata ya Iziwa, kwanza nimefurahi sana kwa mradi huu ambao umekuja nyumbani kwa shule hizi ambazo zinajengwa hapa, kwa sababu kuna mabweni na madarasa mawili na mabweni mawili. Mimi kwangu mimi nimefurahi kwa sababu mji unapanuka kwanza, unaendelea kwanza, yani niseme tumepata bahati kubwa sana kwa kupata hii shule.
Kweli hii kazi ni wito, wananchi wamejitolea, huwa sisi tunatumia kutangaza maendeleo, ndio maana wanakuja kusaidiana kwamba tufanye kwa pamoja ili kazi iende kwa haraka zaidi.
Hapa tupo kwenye site tunajenga mabweni, tunajenga mabweni mawili, madarasa manne na vyoo viwili cha wanawake na wanaume na madarasa manne. Nichukue nafasi hii nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutupatia fedha milioni 380 ambazo amezileta ndani ya kata ya Iziwa, ambazo tunataka tuanzisha madarasa ya form 5 na form 6. Ndiyo haya tunayoyajenga.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wameiomba serikali kuzingatia maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya makaburi ili kuepusha uhamishwaji wa miili ya watu inapotokea eneo hilo linahitajika kwa miradi mingine. Wameiambia Kurasa kuwa kufanya hivyo kunawakosesha haki ndugu wa marehemu waliozikwa kwenye maeneo hayo, kwa maana wengine wanakuwa hawana taarifa ya zoezi hilo.
Kama watasema makaburi yaendelee kubaki hapo hapo, manake nikujue kwamba changamoto barabara tena tutakuwa hamna. Lakini sasa kwa sababu tunaitaka barabara na kuna ulazima wa kuwa na barabara, basi inabidi tu tuongee na wananchi, ili waongee na wananchi waambie bwana, basi tunaomba hayo makaburi kama kuna uwezekano tuyahamishe.
Pindi serikali wanapokuwa wanatenga maeneo ya wazi kwa ajili ya kuweka makaburi kwa ndugu zetu waliotangulia kuwezwa kufikishwa sehemu yao ya milele. Wazo langu kubwa ni kuwa wasiwe tena wanaingilia yale maeneo.
Sasa mimi nilivyosikia na uzee huu wanasema mchukue, yani muende huko makaburi yenu yanatolewa, huwa roho inaniuma mtu kazikwa alafu anafufuliwa tena. Ndo hilo ombi langu nilikuwa hilo ndo nalo niliokuwa nawaza na kusikitika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Zaidi ya watu 50 wenye mahitaji maalum mkoani Iringa wamefanya utalii wa ndani wa kutembelea hifadhi ya taifa ya Ruaha, huku wakiiomba serikali kuwaboreshea miundombinu rafiki ili kusaidia kukuza sekta ya utalii. Wakizungumza katika hifadhi hiyo ambayo inaadhimisha miaka 60 toka kuanzishwa kwake, watu hao wenye ulemavu wa viungo mbalimbali wamesema hatua hiyo itasaidia kukuza sekta ya utalii kwa kuwavutia watalii wengi zaidi kutembelea vivutio vya hapa nchini.
Tulivyofika hapa, kiukweli mapokezi ni mazuri, hata wanaoelezea historia ya hapa wanatuelezea vizuri, lakini kwa miundombinu kidogo kuna changamoto kidogo, labda kwenye kupanda magari ya kuzunguka hifadhini. Changamoto tumeiona katika kupanda kwa watu wenye ulemavu.
Tunashukuru sana kusaini mkataba wa kuja National Park barabara. Sisi wenyewe tunapenda iwe barabara iwe nzuri, kuja huku hifadhi, kutembelea hifadhi Ruaha National Park, na watalii pia watakuwa ni rahisi kufika National Park.
Kumbe tunahitaji tuwe na guides ambao wanaongoza wageni wakiwa wanazungumza lugha ya wenzetu, kwa sababu tukipata wageni kama hawa na hatuna mtu wa kuongea nao kama hawa ambao tumesaidia leo, tutafanyaje? Tutakuwa tunaonyesha vipi? Tunaeleza vipi?
Itakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ni funzo pia kwetu kwamba katika miaka 60 ya Ruaha tunapotengeneza ile ramani ya miaka 60 ijayo, basi tuone namna ya kuboresha tu, sio miundombinu tu ya wezeshi kwa ajili ya wenzetu wenye mahitaji maalum, lakini pia tuwe na namna ya kuwasiliana nao kwa rahisi kwa kutumia hii lugha ya alama.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote wale walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni Mariam Shabani. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.